Anacheza ligi kuu ya NBC soka. Mimi siku zote mimi ni mwanamichezo na ni kiongozi na huwa na appreciate sana mapinduzi.
Oh yeah.
Sawa, eh? Huwa na appreciate sana Simba, Yanga, Azam, Namungo, KMC, JKT ni timu zote nzuri sana. Na kila timu wanafanya usajili mzuri na kila mmoja anakuwa yuko makini kwenye ligi, kwa sababu Simba anahitaji kulinda brand kwamba hata alipomaliza shiriki, hata kwamba hivi ambavyo anashiriki shirikisho, nina uhakika hakuna mtu ambaye alifurahia, yani shabiki wa Simba ama kiongozi wa Simba aliyefurahia kucheza shirikisho, hakuna, kwa sababu yule ni mkongwe na ni brandi kubwa ambaye alikuwa anatamani ku maintain status yake ya kucheza klabu bingwa, klabu bingwa, klabu bingwa, si ndio? Lakini hata na mwingine pia na yeye pia hatamani kuona kila siku anamaliza nafasi ya 12, nafasi ya 13, anacheza playoff.
Yeah.
Yaani kwa sababu tupo kwenye mpira wenye mapinduzi, unaweza ukaona nature ya ligi yetu jinsi kwa sasa hivi ilivyokuwa, jinsi ilivyokuwa bora. Hakuna mtu ambaye anatamani. Sasa ubingwa Tabora tuna nafasi ya kuchukua ubingwa. Sasa wewe usiishi maisha ya kukariri kwamba ubingwa ligi kuu ya NBC ni lazima achukue Simba, achukue Yanga. Hicho kitu kisahau.
Sawa, Christina Mwagala.
Wewe ushaanza kujua mtu anaweza akachukua ubingwa? Ushaanza. By then wakati huo inaweza kama nilikuwa sijazaliwa bado. Au labda nilikuwa nimezaliwa lakini bado nilikuwa mdogo mdogo. Sijaanza kupata zile akili za kimpira mpira. Lakini hakuna mtu aliyewaza.
Sawa, Christina Mwagala umezungumza kwa uzuri sana na mtazamaji wa TV3. Haya ni mwendelezo wa mahojiano na afisa habari wa kikosi cha Tabora United Christina Mwagala yuko hapa, tunaendelea kuzungumza. Mimi bana nisalie hapa hapo kabla sijaenda kwa Alex Ngereza pale. Nisalie hapa hapo kwenye malengo yenu. Ukitazama malengo yenu mliojiwekea, yes of course mechi 7 hazitoshi kuamua ubingwa, nafasi bado mnayo, lakini ukitazama kwenye zile timu zote ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara, timu gani ambayo pengine unaiona inaweza kuwa tishio zaidi kwenye malengo yako ama au malengo yenu ukilinganisha na nyingine?
Tabora United. Tabora.
Tofauti na Tabora?
Yaani tunaona Tabora United.
Kwa sababu Tabora haishindani na Tabora. Tabora inashindana na timu nyingine ambazo pia zinashiriki michuano.
Yaani
Sasa ukitazama zile
timu ambayo ina ushindani zaidi ni Tabora United. Tabora. Kwa sababu si inashindana timu 15. Sisi ndio wa 16. Sisi tunashindana timu 15. Kwa hiyo Tabora ndio timu yenye ushindani.